Habari ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji kipindi chako pendwa kabisa cha OG Family TV. Basi ungana nami mtangazaji wako siku ya leo niweze kuelimisha kuhusu yafuatayo. Cha kwanza kabisa, uweze kufahamu jinsi gani wivu unaathiri mahusiano yako. Sasa moja kwa moja niweze kufahamisha ni kwamba, je, umewahi kuhisi unaachwa na mtu wako au unatarajia kumuoa au kuolewa? Je, mahusiano yenu yanaenda vizuri? Sasa nataka nikufahamishe tu kwamba je, yaani unaonaje mahusiano yako au mahusiano yako unahisi kwamba yanavurugika au kuna muda unakaa unatafakari unahisi kwamba mtu wako uliye naye ana mtu wake mwingine. Sasa kwa hayo yote nitakuelezea tu hapa kwamba mahusiano au umewahi kujisikia vibaya mwenza wako akizungumza na mtu mwingine hata kama haukuwa na ujasiri wa kumwambia. Je, umewahi kumchukia mtu na hata kupambana naye kwa siri au wazi sababu tu umehisi anahatarisha uhusiano wako? Basi hapa leo nikuelezee tu, najua kwamba wapo watu wengi sana tena wengi ambao wanaamini kwamba ni vigumu kutenganisha hisia za wivu na mapenzi. Wanaamini huwezi kumpenda mtu bila kumwonea wivu na kwamba kiasi kidogo cha wivu kinasababisha upendo kwa unayempenda unaweza kuathiri kidogo. Lakini ni hisia hizo za wivu ndizo zinaweza kuwa chanzo cha maumivu ya moyo, majeraha, talaka na hata vifo vya watu kutoambiwa ni wapenzi. Sasa moja kwa moja, wivu ni ugonjwa wa nafsi isiyojiamini. Kitu cha kujua kwamba wivu ni ugonjwa wa nafsi isiyojiamini. Kwa maelezo kwamba ni kuelezea tu ni kwamba ukihisi mtu unampenda au anaweza kuwa na hisia za kimapenzi na mtu mwingine, sio jambo la kujivunia. Kuto kumwambia mpenzi uliye naye na kuhisi kuna mtu mwingine anahatarisha au ana threaten your mahusiano au mahusiano yenu, haiwezi kuwa ya afya ya mahusiano. Kwa afya ya mahusiano unabidi kuwa wazi na kuwa najiamini na mpenzi uliye naye. Pia ni ugonjwa ambao unahitaji tiba, lakini ingawa kuna wakati mwingine zaidi sasa hisia hizi huwa ni sahihi, kuna wakati mwingine huwa ni hisia tu ambazo zipo, yani hazieleweki au zisizokuwepo. Ni hisia za kutokujisikia salama au kutokujiamini. Ninapokuwa na hisia za wivu mara nyingi hili ni tatizo langu kuliko ninavyoweza kuwa na huyo ambaye ninayeugua kwa ajili yake. Mahusiano yenye tishio la wivu huhusiana kupekuana na kudhalilika, hutegemea na namna gani mtu uliye naye mwenye mahusiano yenu asivyojiamini, kwa maana kuwa na nafsi isiyotulia na kumwezesha kujiamini na kuamini wengine. Pia wivu ni hisia za ubinafsi zisizo na chembe ya upendo. Pia tuangalie kwamba malezi ndio msingi wa kutokujiamini. Si kazi nyepesi kwa mwenzi aliyekuweka wazi au bila kujiamini kujisikia salama nafsini. Pia hajiamini na hawaamini wengine, na hii kujidhihirisha kwamba au hujidhihirisha sana kwa watoto wa miaka kati ya miaka 2 hadi 6, kwa sababu bado wanakuwa wanajifunza mambo mengi na pia wanapenda kushindana. Watoto wa umri huu huwa ni wepesi kujisikia kutishwa au wanatishiwa wazazi wao au mzazi anamtishia au anamsifia au kumuonyesha upendo sometime. So huwa kwa kawaida sana huwajengea uwezo wa kujiamini na hivyo kushindana na kitu chochote kinachofikiriwa kuhatarisha umiliki wao. Pia tuone kwamba kuna tafiti mbalimbali ambazo tumeziona kwamba zinasema kwamba wanakubaliana kwamba wivu ni matokeo ya imani batili kuhusu mapenzi na mahusiano. Wivu ni imani. Je, umewahi kusikia watu wanasema hakuna mwanaume anaweza kuwa mwaminifu? Hawa wanaume waangalie tu, yani jinsi gani kwamba hawa wanawake waone hivi, hata ufanyeje hawezi kutulia. Haya yote ni mtazamo tu ya watu ambao wanaongea. Au pia haya ni matokeo ya imani ambazo zinajikita katika kwenye akili nyingi au akili ya mtu, na ndizo ambazo zinapalilia hisia za kutokujiamini na hivyo kujenga taswira isiyokuwepo. Kwa hiyo endapo sasa huo wivu ndio unapelekea mahusiano yanaweza kaa yamevurugika. Ukweli ni kwamba unapoamini hakuna mtu anaweza kuwa mwaminifu kwenye ndoa, hata ufanyeje, unajenga matarajio yanaweza kutenganisha au kutengeneza uhalisia usiokuwepo. Imani kuwa hakuna mtu anayeweza kuwa mwaminifu huathiri mtazamo wako, na hivyo huweza kumwamini mkeo anaposafiri kikazi kwa siku kadhaa.
Unajenga hofu unaposikia mumeoa anakwenda kazini kwa zamu ya usiku, na ubaya wa imani hizi zinazojengeka kwa ufahamu humtafuna mtu ndani kwa ndani, unaumia ndani kwa ndani kwamba huyu kaenda huyu muda huu, maybe kaenda kwenye mafanya mambo ambayo haeleweki, na pale sasa moyo unazidi kupiga konde, moyo unapiga kasi zaidi, unahisi kwamba moyo unataka utoke nje. Wivu na mapenzi haviendi pamoja. Nikukumbushe tena, wivu na mapenzi haviendi pamoja. Hisia za wivu zikishakomaa ndani kwa ndani huhamia kwenye hatua inaweza kuonekana wazi. Hapa tunasema hisia zinahama kutoka kuwa mtazamo na imani na hasa kuwa tabia. Katika hatua hii mtu huanza kuchukua hatua za kujiamini au kujihami katika kukubaliana na tishio linalohusishwa na hapa nazungumzia mbinu za kuanza kuchunguza mwenendo wa mwenza wake kwa siri, huanza kumfuatilia kujua mambo yake ya faragha, kuanza kuonesha wasiwasi wako waziwazi. Katika hatua hii mtu huanza kupekua simu kwa siri, kupekua kompyuta kujua kurasa zisizoperuziwa na hata kuuliza kwa wengine mwenendo wa mwenza wake. Katika hatua hii kadhalika mtu huanza kufanya majaribio ya kupambana na kile kinachohisiwa kutishia uhusiano wake, huanza kuthubutu kuanza kuwapigia simu watu anaohisi ndio tatizo. Pia mchanganyiko wa hasira, wasiwasi, hofu na uchungu humfanya adhamirie kupambana na watu anaowahisi, iwe kwa maneno au hata kwa matumizi ya nguvu. Anahama kutoka kuumia moyoni hadi kupambana. Katika mazingira haya hatuwezi kusema kwamba kinachokusukuma ni upendo, bali huwezi kumpenda mtu kwa dhati wakati huo huo ukimfuatilia kwa karibu kwa matarajio ya kuweza kukusanya ushahidi usiojenga mahusiano yenu. Wivu kama tulivyoona ni matokeo ya kutokujiamini, pia ni udhaifu, na kwa hakika huwezi kupenda kama wewe mwenyewe hujiamini. Tafiti zimethibitisha hivyo kwamba kadri unavyompenda mwenza wako ndivyo inavyokuwa vigumu kuibiwa. Kwa hiyo kuhisi kunyang'anywa si dalili ya upendo, ni dalili ya tatizo la kutokujiamini. Pia tunaweza kukubaliana na wivu kwamba unapopata hisia za wivu, jambo la kwanza la kufahamu ni kwamba bado hujaweza kujiamini ipasavyo, hujaweza kujipenda mwenyewe. Tafuta msaada wa kitaalamu uweze kujiamini na kujipenda mwenyewe kwanza, kabla ya kusubiri mtu mwingine akupende kwa kiasi unachotaka. Na kuna ukweli fulani kwamba ni mara chache unaweza kumbadilisha mwenzako, kumbe kwa kutokujiamini na kujipenda unajiwekea mazingira ya kuteseka unapoingia kwenye mahusiano. Kwa lugha rahisi ni kwamba hisia za wivu maana yake ni kutokuamini watu, na una mashaka na tabia za watu, una imani au unaamini uko sahihi, wengine wanakosea. Badilika, tafuta msaada uweze kuwaamini watu, itakusaidia kuepuka kuteseka kwa mambo yasiyokuwepo kwa sababu tu huwezi kuwaamini watu. Kutokuamini ndio wivu wenyewe. Pia ni kweli kuwa wakati mwingine hisia za wivu huwa hisia za hali iliyopo kwamba ni kweli yupo mtu wa tatu katika mahusiano yenu, na kama mwanadamu unajisikia vibaya, lakini dawa si wivu wa kiwango cha kupambana na au kushindana na mshindani wako. Katika mazingira hayo, wakati mwingine tatizo huwa ni wewe ndio huenda hujaribu gharama kumfanya mpenzi wako ajisikie kupendwa na kuthaminiwa. Pia huenda umemfanya ajisikie kutumika kama daraja la mtu kufikia malengo mengine ya kimaisha. Pia badilisha mtazamo wako, tafuta msaada kukufanya ujisikie mwenye wajibu wa kuleta mabadiliko kwenye mahusiano yako. Wivu haukusaidii kutatua matatizo yako. Wivu usikufanye upambane na mtu asiyehusika. Hasira ni kiburi, hasira tunaambiwa hajawahi kutenda haki. Itakugharimu kukarabati mahusiano kwa kuongeza duara la mapambano na mtu wa tatu. Pambana na mwenza wako kwa kumpa haki yake. Kama una haki analo tatizo la kuvutiwa, kuvutwa na vya nje, kabiliana naye abadilike. Tafuteni msaada kitaalamu ili uweze kushughulikia tatizo lenu. Pia nikukueleze tu kwamba wivu ni sumu mbaya katika mahusiano. Unapojisikia hatari ya kumpoteza mpenzi wako, unajisikia unatumia nguvu nyingi kuliko anazotumia yeye. Maana yake ni kwamba bado hujampenda. Ni hatari ya hisia zako na za mwenzako. Unajeruhiwa na hisia zao mara nyingi kwa jambo lisilokuwepo. Pia unajikuta unachukua hatua zinazoongeza majeraha hata baada ya kushughulika tatizo lenu. Upendo wa kweli hauhesabu gharama. Upendo wa kweli hauoni masharti. Upendo au unampenda mtu haifikiri yeye anafanya nini, na unapofanya hivyo mara nyingi unasababisha kubadilika.
Kabla hujafanya maamuzi ya kuhusiana na mtu, kujitathmini, jichunguze mwenyewe kwanza. Je, unajiamini? Unaamini wengine? Unafikiri nini kuhusu kupenda na kupendwa? Je, mahusiano ni kulipa gharama au kutarajia kutendewa? Kama huna hakika, tafuta msaada ndipo uweze kuingia kwenye mahusiano. Wivu uliopitiliza sio mapenzi bali ni mateso. Kuteseka ni hatari sana kwenye mapenzi kwa sababu yule unaye mpenda zaidi ndivyo utavozidi kuteseka zaidi, kwa maana kwamba ukimpenda mtu zaidi utaendelea kuteseka zaidi, kwa sababu wewe utakuwa unajaliwa na wivu. Unahisi kwamba huyu mwenza wako hakujali, hakuthamini, muda wote yuko na watu wengine, anapambana na watu wengine. Kuna yale mambo kuna mahusiano mengine ambayo sasa kuna mtu anapenda kupostiwa labda kwenye mitandao ya kijamii, akiamini akipostiwa anaamini kwamba anapendwa zaidi. Kuna muda mtu anajiona maybe mtu yupo anajiona kwamba yeye hathaminiwi, hana thamani, anawaza vitu ambavyo havieleweki. Basi ni kueleze tu ni kwamba jiamini na pia kuwa mahusiano yenu yawe mazuri, basi mpendane na muishi vizuri. Basi bwana, niseme tu asante, ulikuwa nami mtangazaji wako moja kwa moja. Basi usisahau tu kusubscribe, kulike, kucomment, kushare, kuturn notification ili tuweze kuendelea kupata habari nzuri zaidi zinazohusiana kitaalamu, akili, afya na maarifa. Bwana, mimi mlikuwa nami. Basi bye bye, tukutane kesho tena muda kama huu. Asante.